Mambo, muko ngangari, muko ngangari kinoma. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mheshimiwa Opiyo Wandayi, ndugu yangu, mimi nataka nitoboe siri Mheshimiwa Rais. Siku ile ulitoa fununu kama Opiyo Wandayi anaweza kuwa waziri. Alilala usiku, alfajiri alinipigia simu akaniuliza, unaona hii inaweza kuwa kweli? Nikamwambia ngoja nifikirie kidogo nitakujibu. Wandayi aliniuliza uko wapi nije? Alafu akaniambia leo usiku, leo tutafute Mheshimiwa Rais tumwambie atangaze kesho. So pia Wandayi alikuwa tayari kuungana na Wakenya wengine kufanyia kazi serikali ya William Ruto. Na mimi nataka niseme hapa nikiweka rekodi. Mheshimiwa Rais, umesema tumeingia sasa serikali. Hata mimi sasa najisikia serikali vile iko, niko ndani. Na nataka kusema hapa Siaya, sina nia ya kutoka kamwe. Si leo, si kesho, si kesho kutwa, si mtandagao, si mwezi ujao, si mwaka ujao, si muhula ujao. Tumekubaliana hapo? Si tumeingia ndani? Tutatoka kweli? Tutatoka kweli? Kwa hivyo wajue wale ambaye wako na tashwishi, mimi nataka leo wasikie kutoka kwangu. Hii safari ni safari ya masafa marefu na tutaienda sambamba, sawia, mundu kumundu mpaka tuvuke. La mwisho la muhimu ambaye watu hawajakwambia Mheshimiwa Rais, mimi on my own behalf, mimi mwenyewe nataka nikushukuru kwa kupatia baba yetu heshima kubwa, kwa kupatia Raila Odinga heshima kubwa. Na kwa watu ambaye hawajui, haijaanza hapa. James Orengo amesema mambo ya Serena ama the National Accord at that time. Mimi pia nilikuwa young parliamentarian kwa hiyo mazungumzo. And I know at that time president alikuwa Raila Amolo Odinga, Deputy President Musalia Mudavadi, Prime Minister alikuwa kwa William Ruto. Alafu mambo alivyoanza kuharibika, nani aliondokea baba? Si ni yeye? Because Mudavadi became deputy prime minister, Baba became prime minister, and Ruto became a minister like me too, hivi hivi tu, at that time. So he has sacrificed before, and he continues to sacrifice. And it must be known, mimi kama waziri wako Mheshimiwa Rais, nitapambana kupambana. Mtu akileta noma namletea noma, akileta mbaya namletea mbaya. Lazima serikali ifanye nini? Kazi. Na mimi nataka niseme kwa niaba sisi wote tutakuunga mkono kuunganisha taifa la Kenya ili tuwe watu wa moja. Mungu akubarikini.
Haya, asante Mheshimiwa Joho. Wacha nialike.